Hakuna siku ambayo inaweza kupita bure bila familia Diamond Platnumz kuvamiwa na maneno ya hapa na pale, na mtu ambaye anavamiwa mara nyingi sana na maneno ya mashabiki na nini, mara nyingi sana huwa ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Leo hii kuna jambo ambalo mama Diamond Platnumz amefanyiwa na mashabiki, na kiukweli kabisa sidhani kama atajisikia vizuri akikutana na comments za namna hii, akikutana na maneno ambayo ameongelewa ya namna hii ya moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Instagram ni sehemu ambayo ukifanya jema watakusifia, ukifanya baya pia watakuponda, lakini kuna sometimes unaweza kufanya jema vile vile lakini watu wakakuponda kama kawaida. Hiyo ni kawaida ya Instagram na mashabiki wa Instagram. Sasa leo kuna jambo ambalo Mama Diamond Platnumz amelifanya na hili jambo limezua gumzo kweli kweli, na watu wanasema kwa nini mama kama wewe ni mtu mzima ufanye tukio la namna hiyo, ufanye jambo la namna hii? Watu wengine wenye umri kama wako huwa hawafanyi mambo kama haya. Hayo ndio maneno ambayo Mama Diamond Platnumz ameambiwa siku ya leo. Mama Diamond Platnumz amefanyaje? Nisikilize mwanzo mpaka mwisho na ujue amefanyaje. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Hili wiki kuna vitu vingi sana ambavyo Mama Diamond Platnumz ameviposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mara nyingi sana sasa hivi amekuwa akiposti progress, vitu ambavyo anavifanya sasa hivi Mama Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya nyumba ambazo ameachiwa asimamie na Diamond Platnumz, hivyo kuna ujenzi ambao Mama Diamond Platnumz anausimamia na anafanya vizuri kabisa katika hilo. Juzi kuna video aliposti ikimuonesha anapokea mbao ambazo zimetumwa, ni mbao nyingi sana kwa ajili ya ujenzi, na Mama Diamond Platnumz alihakikisha kwamba yuko bega kwa bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba mbao hizo zinafika sehemu salama kabisa katika kumalizia ujenzi ambao anausimamia. Sasa hizi video watu wengi wakampongeza, na pale chini Diamond Platnumz pia akampongeza na nini, lakini baadaye kuna video ambayo Mama Diamond Platnumz aliposti ikimuonesha yuko katika sehemu kama ni baa pale, akiwa baa anasubiria vinywaji viwili vitatu pale, amechili vizuri kabisa na alikuwa hana shida yoyote pale, alikuwa hanywi chochote, lakini alikuwa amekaa na mazingira ya pale ni kama baa hivi. Sasa kuna comments mbalimbali. Watu wengi hawajafurahishwa na kitendo cha Mama Diamond Platnumz nyakati za usiku kuwa baa, kuwa katika mazingira kama yale. Watu wengi wanasema kweli kitendo kama hiko kwa mama mtu mzima, kwa mama mwenye age kama ya mama mzazi wa Diamond Platnumz sio jambo la busara. Watu wengi wamecomment pale comment ambazo zinamshauri Mama Diamond Platnumz aweze kumrudia Allah, aweze kurudia au aweze kuwa ni mama ambaye anakumbuka ibada, ni mama ambaye anakumbuka maombi na sio mama wa kushinda baa na sehemu kama hizo ambazo obviously ni sehemu za starehe, na watu wanasema kwamba zile sehemu sio sehemu nzuri kwa Mama Diamond Platnumz. Hivyo mashabiki mbalimbali wamemshauri Mama Diamond Platnumz kwamba huu ni muda mzuri kabisa kwa umri wake kukumbuka ibada, kukumbuka kusali na kukumbuka dua. Watu wanasema hivyo ndivyo inabidi mama mzazi wa Diamond Platnumz itabidi apaswe kufanya na sio kuzunguka baa na vitu kama hivyo. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimejitokeza Instagram. Basi hapo chini ni kuombe na wewe uweze kutoa ushauri wowote kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz na namna ambavyo anaenjoy maisha yake. Imeonekana kama ni kero kwa watu na kwa mashabiki wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, wanasema sio jambo la busara kufanya vitu kama hivyo. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia ni kweli Mama Diamond Platnumz kukaa sehemu kama hizo, sehemu za starehe, anakosea kwa dini ya Kiislamu? Naomba hapo niambie na uweze ukatoa ushauri wowote kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu kati ya wamama wa wasanii nchini Tanzania, lifestyle ya Mama Diamond Platnumz imekuwa tofauti kidogo na wamama wengine. Of course Mama Diamond Platnumz mara nyingi sana kila kitu ambacho anakifanya anahakikisha kwamba anakiposti Instagram na watu wengi wanapata kukiona na vitu kama hivyo, na hivyo ndivyo inapelekea watu kucomment na nini na kuonekana kwamba hawapendezwi na baadhi ya mambo ambayo Mama Diamond Platnumz anayofanya. Basi nikushukuru sana, nikutakie siku njema. Hapo chini andika comment yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuwa na kujiachia sehemu kama hizi, na watu wanasema itabidi yakumbuke ibada. Asante sana, anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.